أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك يا رب حمدا يليق بجلالك، أحمدك حق حمدك، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binadamu anatambulishwa katika sura hii ya kwamba afahamu yeye ni kiumbe dhaifu, na kwa kuwa ni kiumbe dhaifu anahitajia msaada, msaada wa Mwenyezi Mungu katika kufanikiwa na kufanikiwa katika mambo yake yote ya maisha. Sura hii inakutaka ukiri udhaifu ambao Mwenyezi Mungu kauthibitisha ndani ya Qur'ani aliposema, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Hakika Mwenyezi Mungu anachokitaka katika sheria zake ni kuwafanyieni takhfifu, hawawekee sheria ambazo hamziwezi, kwa sababu khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu kaumbwa kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo hata katika sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allahu haikalifishi nafsi illa kwa wasaa wake, kwa uwezo wake, kwa kadri ya wasaa wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kwamba Mungu haikalifishi nafsi illa kwa kadri alivyoipa nafsi kuweza kufanya. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wala hakukufanyieni katika dini uzito. Kwa sababu gani? Khuliqal insanu dhaifa, binadamu kaumbwa kuwa ni dhaifu. Tabaan ni dhaifu kwa sababu udhaifu ni sehemu katika maumbile ambayo kwayo kafinyangwa huyu binadamu, na ni lazima awe dhaifu, kwa sababu lau angekuwa binadamu huyu amekamilika katika kukua kwake katika mambo mbalimbali, latawaqafat harakatul hayat, basi maisha yangesimama. Kwa hivyo ni dhaifu ili akue. Udhaifu pia ni muhimu katika maisha. Ni dhaifu katika ilmu na uwezo wake wa kuelewa ili akue kielimu. Lau angekuwa amekamilika katika ilmu, basi maisha yangesimama, harakati za kuvumbua na kugundua na kudiscover zingesimama. Lakini alipokuwa dhaifu, yeye mwenyewe anaweza kutengua kauli yake iliyopita kiilmu, akathibitisha mpya baada ya utafiti. Udhaifu wake ulikuwa na maana sana. Kwa hivyo kuwa dhaifu ndio maana akawa ni binadamu na kuna umuhimu, na ndio ulamaa wakawa na alqaulul alqadimu waljadid, ana kauli ya zamani na kauli mpya.
Katika fatwa kukawa na fatwa ya zamani na fatwa mpya, kwa sababu udhaifu wa binadamu hata katika ilmu unamfungulia milango ya kukua. La kama hana udhaifu amekamilika, basi huu ugunduzi unaofanyika katika maabara zetu, katika viwanda vyetu, katika taaluma zetu, katika vyuo vyetu, basi harakati hizo zingesimama. Kwa hivyo binadamu ni vizuri aendelee kuwa dhaifu ili aweze kuendelea kukua. Tatizo la binadamu anapotaka kukua nje ya mstari sahihi wa kukua, ndio panapokuwa na tatizo. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ukue, lakini kimalezi ukue kwa kuambatana na malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ukuaji wako usiishie katika kujitegemea wewe mwenyewe, pawepo na mawasiliano katika kukua baina ya wewe na yule alkamilul mutlaq. Sauti. Alkamilul mutlaq ni Mwenyezi Mungu, ni kamilu katika ilmu yake. Mawasiliano yako na Mungu yanapokuwa madhubuti, ina maana kwamba uwezo wako wa kukua utakuwa ni mkubwa zaidi. Salawat Muhammad. Kwa hivyo udhaifu ni udhaifu, lakini una hikma na maana. Lau kama binadamu akiwa amekamilika katika ustaarabu wake, hatopata harakati yoyote ile ya kuweza kukua zaidi. Katika mapishi amekamilika, hawezi kufanya jipya tena. Lakini kila siku binadamu anakuwa katika jambo hilo, anakuwa mbunifu, anafanya mambo mapya. Kwa hivyo udhaifu ni muhimu, lakini ukiendelea kubaki kuwa ni udhaifu ni tatizo. Na pia ukikua bila kumtegemea yule ambaye yeye ni mkamilifu akukamilishe katika fani moja au nyingine, pia ukuaji ule hautokuwa wa afya. Na ndiyo maana hapa udhaifu wetu upo, lakini lazima uambatanishwe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana khuliqa halua, hakika binadamu ameumbwa ni mtu mwenye wasiwasi, ni mtu mwenye papara, mwenye pupa, mwenye hofu. Na hii ni sehemu ya udhaifu wa binadamu, hofu yake juu ya kesho yake, juu ya mustakbali, ni jambo linalowasibu binadamu wengi. Kuwa una hofu kwamba kesho yako itakuwaje, mbio zako zote ni kwa sababu unaogopa kesho yako. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na jambo lolote la shari anakosa subra, hana uvumilivu, anakuwa na qalaq na wasiwasi. Akipatwa na shari utamuona, ukimtizama usoni unaweza ukasoma hali ile, kwa sababu ya udhaifu. Shari yenyewe inaweza ikawa ni shari ya kimaana, inaweza ikawa ni shari ya kidhahiri, inaweza kuonekana. Patwa na msiba, hukosa subra. Wa idha asabahu khairun manuan, asabahu alkhairu katika maana zake ni mali, akipata mali au khairi yoyote ile, kwa sababu anaogopa kesho yake huzuia, anaona akitoa vitakwisha, lakini ukweli ni kwa sababu ya hofu yake, na huu ni udhaifu. Lakini akimtegemea yule ambaye ni alkamilul mutlaq, ile hofu yake inaondoka. Ndio maana pakasema illal musallin, ila wale wenye kuswali, mpaka mwisho wa aya nyingi zinazoonyesha hata swala yenyewe lazima ilinde wakati, ihifadhiwe, lazima iwe ni swala makini. Yani akiunganisha Mawasiliano yake na Mwenyezi Mungu, basi ile hofu inakuwa haipo. Kwa hivyo udhaifu wa binadamu katika maeneo yote ni kwamba binadamu anatakiwa akue, lakini ukuaji sahihi na wenye afya katika ilmu yake, katika malezi yake, katika fikra na ideolojia alizokuwa nazo, utakuwa ni ukuaji sahihi ikiwa utaambatana na Mwenyezi Mungu. Rabbul alamin, Rabbin nasi, Malikin nasi, Ilahin nasi. Binadamu lao angekuwa amekamilika katika malezi yake, basi Ibilisi angekuwa hana kazi, maisha yangesimama na dunia ingekuwa ni pepo. Kwa hivyo udhaifu wa binadamu ni jambo la muhimu, lakini kubaki kuwa mdhaifu ni kosa. Anatakiwa atafute nguvu kwa Mwenyezi Mungu kuondosha ule udhaifu. Naam, japokuwa Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba binadamu ni dhaifu, lakini vile vile akasema inna kaida shaitani dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani ni dhaifu. Anayesema ni Mwenyezi Mungu, sheitani atakuwa ni dhaifu ikiwa utamshtakia kwa Mungu amekuandama wewe ukamwelekea Mwenyezi Mungu. Inna kaida shaitani dhaifa. La kama si hivyo, sheitani anatuweza sana. Ayatullah al-Mudarris ana maneno yake maarufu, anasema la tadkhulu fi halabati as-sira'i ma'a shaitan, usiingie katika ulingo wa mapambano na sheitani. La kama umesindikizwa na Mwenyezi Mungu, la kama umeshikwa mkono na Mwenyezi Mungu, unayaweza yale mapambano. Ingia, unamweza sheitani. Lakini wewe kama wewe tu kusema namtizama tu lakini sizini, ukishaingia katika mlango huo unafungua hatua ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Sasa Mwenyezi Mungu anasema qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu. Tunajilinda na sheitani na shari nyingine zote kupitia huyu Mola mlezi, kwa sababu malezi ni moja katika njia ambazo sheitani anaingia. Malezi ni katika milango mikubwa ya sheitani. Na tunapozungumza malezi hatuna maana ya mtoto tu, tuna maana na mtu mzima anaweza kulelewa. Tunapojifunza Qur'ani tunaleana sisi. Binadamu ataendelea kulelewa na Mwenyezi Mungu. Hapa tunaambiwa Rabbi nasi kwa sababu wanazungumziwa watu, lakini huyu Rabbi nasi ndio Rabbil alamina, ndio mwenye kulea walimwengu wote. Hakuna kiumbe kinachotembea katika ardhi ila kinamtegemea Mwenyezi Mungu kimalezi, lakini hapa amekusudiwa binadamu zaidi. Sasa binadamu yuko huru katika malezi, viumbe hivi vingine haviko huru katika malezi. Yaani swala akizaa mtoto wake hayuko huru katika malezi, anakwenda mwendo wa kifitra, hana budi ila alee kiumbe chake namna ile. Sisi binadamu tuna uhuru katika malezi, lakini malezi ni moja katika njia ambazo sheitani anazitumia kiasi kikubwa, kwa sababu malezi ni kumtengeneza mtu awe na tabia fulani. Wewe ni matokeo ya pale kwenu, kwa asilimia kubwa pale nyumbani kwenu ndipo pamekutengeneza hivyo ulivyokuwa kitabia. Na ukifahamu maana ya malezi kwa mujibu wa swali tulolijibu hapa siku moja, kwamba maana yake ni ile subconscious mind yako kujazwa mafaili, kujazwa mambo ambayo yataamua maisha yako. Wewe ni matokeo ya mafaili yaliyojaa kwenye al-aql al-lawai, tabia yako, namna unavyoishi na watu.
Hasira zako, upole wako, sehemu kubwa ya tabia zako zinatokana na malezi. Malezi yoyote yale yakiwa hayajaambatana na Mwenyezi Mungu, binadamu akiamini kwamba yeye ni shujaa wa kutosha anayeweza kuzalisha mtoto mwana mzuri mwenye maadili mazuri, ni wangapi wamefanya jitihada kubwa katika malezi lakini matokeo yake yakawa tofauti? Kwa hiyo malezi yanahitajia taufiki ya Mwenyezi Mungu, sio wewe peke yako. Hata mitume wa Mwenyezi Mungu walipata mitihani katika malezi, kwa sababu jitihada zako peke yake hazitoshi. Mmoja katika ulamai katika moja ya nchi za Kiarabu, tena katika ulama wa Ahlul Bait, alijiua kwa sababu ya binti yake. Ya binti hana maadili na yeye ni shekhe, akaumia sana kuona kwamba ni fedheha kubwa. Allahu aalam alifikia katika hali gani ya maradhi ya akili mpaka kujiua. Lakini anasahau kwamba mitume wamepata mitihani hii. Na usimlaumu mtu kamwe kwa sababu tu eti mwanae hana mrengo mzuri, hana mwelekeo mzuri kimaisha, ukaona kwamba hakufanya jitihada. Allahumma illa ukifahamu fika alifanya makosa gani, kwa sababu haya mambo yana taufiki. Kwa lugha nyingine wazee wanasema kuwa uone, zaa uone. Unaweza ukafanya wajibu wako wote, lakini asitoke mtoto vile ambavyo unataka. Kwa hivyo lazima ulezi wetu vile vile uwe na maombi kwa Mwenyezi Mungu na msaada wa Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mwenyezi Mungu katika kulea, la sivyo sheitani anapitia hapo. Ndio mahala ambapo sheitani anapitia. Kwa hivyo watoto wa mashekhe wangapi utawaona anaweza kuvuta bangi, sio ajabu. Anaweza kutumia madawa kulevya, si ajabu. Anaweza kuwa ni muhuni, waliyadhu billahi, ni malaya, waliyadhu billah. Hivi vitu vinaweza kutokea, lakini kila mmoja afanye wajibu wake kwamba katika malezi yake, na amuombe Mungu vile vile taufiki, kwa sababu malezi ni kumtengeneza mtu akitoka pale awe binadamu ana tabia fulani, kwa kauli zako, vitendo vyako, namna unavyoishi. Usijisifu kwamba umefanikiwa sana kulea. Mungu anaweza kukupa taufiki ya kuzaa, lakini ukapata wana sio vile unavyotaka. Sasa Rabbi nasi, yule mkamilifu katika malezi, ambaye hata waovu amewalea vizuri katika waja wake, akafanya wajibu wake katika kuwalea, jifunze kwake na mtegemee katika malezi. Pale nyumbani wewe si askari na malezi ya kiaskari, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakali sana kwa watoto wakadhani kwamba watawatengeneza. Wengine wakawa wapole sana kwa watoto wakadhani kwamba ni njia muafaka kutengeneza. Kila mmoja ana mbinu zake. Wengine wakachanganya, mkali kwa yule ambaye haelekei, mpole kwa yule mwenye kuelekea, lakini hatimaye tija zinaweza kuwa tofauti. Ndugu zangu, kuna wazazi wengi wamelizwa machozi na watoto. Kuna wazazi wengi wameugua depression kwa sababu ya watoto. Kwa sababu yale anayosimama kuwaambia watu, atawaambiaje wakati huku kwake pameharibika? Madhali hatujamaliza kuzaa, hatujamaliza kulea. Na utagundua kwamba utakapozaa tu humalizi kamwe kulea, hata ikiwa una wajukuu na vitukuu, wale wanao bado wanahitajia ulezi wako, wanahitajia miongozo yako. Kwa hiyo madhali umezaa, hata ukawa watoto wako sasa wana mvi na wewe uko hai, humalizi kulea. Mzee mmoja tunamfahamu sisi sote, ana miaka kiasi 70 na Imesadifu kwa bahati nzuri, alhamdulillah, mama yake ni mtu mzima, bado yuko hai. Mara nyingine nikiwasiliana naye ananiambia, bwana, muda ule bwana ulionipigia sipatikani kwa sababu mama ananiambia saa ya kula lazima uzime simu, sitaki mambo ya kupokea pokea simu wakati wa kula. Haya, huyu mtu ana miaka 70 na bado anapewa maelekezo na mama na ana amri na anatii. Si lazima awe na shahada, lakini bado ataendelea kulea tu, atatoa miongozo. Kwa hiyo ulezi hauishi, lakini umtegemee Mwenyezi Mungu kiasi kikubwa, kwa sababu ndio Rabbin Nasi. Yeye ndiye anayejua namna hasa ya kumfinyanga binadamu. Na kumtegemea Mungu ni kufata mafunzo yake katika malezi, unaweza kufanikiwa. Tizama Ulaya na nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, mtoto amepewa uhuru wa kupindukia, anaweza kumshtaki mzazi, lakini si kwamba walifanikiwa kumtengeneza kweli mtoto. Waliweza kwa kadri kubwa kumpa uhuru mtoto, lakini kwa kumpa uhuru ule mtoto wakavunja mawasiliano na mahusiano mazuri baina ya mzazi na mtoto. Yale mahusiano yakaharibika. Mzazi anapohisi kwamba hana mamlaka, mamlaka yake nusu yamechukuliwa kwa mtoto, pia mahusiano yake na mtoto yanakuwa ni madogo zaidi. Walisahau kwamba pale ambapo mtu anapomtia adabu mwanaye kwa namna moja au nyingine, maanake kumtia adabu sio kama Waswahili wanavyosema ni kumpiga tu. Unapokuwa una kile wanachokiita wataalamu wa saikolojia adhakaul atifi, unaweza kucheza na hisia za mtoto ukamwadhibu hata bila kumpiga. Ukibadilika tu tabia, uso wako ukibadilika tu, ni adhabu kubwa kwa mtoto. Mtoto uliomlea kwa mapenzi hana amani, ni bora ungempiga. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumwadabisha mtoto, lakini mtoto anapokuwa na nafasi ya kuweza kunyanyua simu akamshtaki mzee kisa amemkemea, yule mzee lazima apoteze mapenzi kwa mwanaye. Kwa hiyo tubalance baina ya vitu hivi na tujenge urafiki na watoto. Ndugu zangu, sisi wa Afrika tunaoitwa Waswahili, kina Wapare, Wachaga na wengine, utamaduni wa kubusu mkono wa mtoto na mtoto akakubusu mkono wako pengine hauko sana kwetu, eh? Utamaduni wa kukumbatiana tabani umeanza kuingia ingia, sio? Lakini baina ya mume na mke, ukabusu mkono wa mke wako, yeye akabusu mkono wako, ni vitu ambavyo haviko sana, sio? Ni Mpare, umezaliwa kwa Upareni, tangu umekuwa mpaka sasa ni mtu mzima na ndevu zako, hujamuona baba yako wala mama yako akifanya hivyo. Haya, unaanzaje na wewe leo? Anza Kiislamu, jilee namna hiyo, kwa sababu watoto wakiona namna ile inakuwa ni sehemu katika utamaduni wa kimalezi. Suala si mkono tu, ni mapenzi. Tujifunze kwa wenzetu basi, tuangalie wangapi katika sisi akitoka nyumbani anaagana na mkewe, kila mmoja anabusu mkono wa mwingine, kisha watoto wakaona. Sio sinema ndogo hiyo, ni sinema kubwa itakayokaa katika ile subconscious mind ya watoto, itakuwa ni sehemu ya maisha yao. Kesho akiolewa, akimkuta mume hana tabia ile, ataianzisha kwa mumewe. Akioa, akimkuta mke hana tabia ile, ataianzisha kwa mkewe. Kisha itakwenda itatuingia sote. Wangapi katika sisi akiamka asubuhi, watoto wake wakiamka wanabisha hodi chumbani kwake, kisa nini? Wamekuja kusalimia tu, yani hawana lolote lile. Sio kwamba amekuja kuomba zawadi kwamba leo baba ukitoka niletee biskuti, hapana. Kabisha hodi tu kuja kusalimia, kisha akishasalimia anatoka, na ni mtoto mdogo. Wangapi katika sisi? Halipo, tulitengeneze.
Ndio maana utaona kwamba mtoto akishakuwa akiwa na nyumba yake hana haja na salamu kwa wazazi, kwa sababu hakujengewa mazingira ya mawasiliano ya kusalimiana. Ndio tumesema siku moja kwamba katika maisha ya sasa hivi yanayojengwa yana matatizo. Unamfanya kazi nyumbani, hutaki mtoto wako ambaye kishapevuka wa kike, hutaki aoshe vyombo, hutaki afagie, hutaki afue nguo zake, hata soksi, hata zile nguo ndogo, zile nguo za mwisho pia hutaki afue. Kisa ni nini? Mimi ninakulipa wewe alafu na yeye anafanya kazi, kwa nini? Sasa hata shule, sasa shule za kulipia, tukisoma sisi, kuna siku naambia kesho mje na fagio, kuna siku nyingine naambia kesho mje na makopo, sio? Kuna siku nyingine mnaambia kesho mje na fyekeo, siku nyingine mje na majembe. Zamu ya kudeki darasa ilikuwa ni kitu cha kawaida. Zamu ya kufagia darasa ni kitu cha kawaida. Haya, niambie leo hii mwanao akidekishwa kule shuleni na wewe unalipa, hali itakuwaje? Hupigi simu bali utakwenda mwenyewe. Sisi tunalipa pesa zetu kisha mnawafanyisha kazi watoto wetu. Lakini malezi yale ni malezi ya kazi, kwamba mtoto wa Kitanzania sasa hivi atazaliwa asiyejua kulima, na hii ni nchi ya wakulima, lakini hajui kulima. Na wakati ule wa nyuma hata uzaliwe mjini kulima ni lazima. Kila mmoja alishawahi kuota sugu kwa sababu ya kulima, na hakuna mzazi analalamika, ni sehemu katika elimu. Sasa ili tumshinde sheitani katika haya mambo, lazima tuseme a'udhu birabbin nasi, Mola mlezi wa watu. Na haitoshi tu kusema, kuna faida ukisema, lakini yaishi hayo, itakuwa na nguvu zaidi. Ukaishi malezi ya kimungu, ile a'udhu birabbin nasi, Mola mlezi wa watu, itakuwa na athari kubwa zaidi, kwa sababu sheitani katika maeneo anayopitia ni ulezi, na huyu ni rabbun nasi, anajua namna ya kuwalea watu, anatulea sisi, na kwa kuwa tuna khiari katika malezi, katupa mbinu za kulea. Mbinu za kulea lazima ziambatane na mafunzo ya Mwenyezi Mungu. TV ambazo zitakwenda leo hii zitafikia mahala matumizi yake yanaelekea kiisha, lakini TV ni mwalimu mbaya sana akitumika vibaya, mwalimu mzuri sana akitumika vizuri. Simu zetu ni mwalimu mzuri sana akitumika vizuri, ni mwalimu mbaya sana akitumika vibaya. Wangapi katika sisi imeshasadifu kuona watoto wanatizama picha za ngono, watoto hata si baligh? Unafikiria kitu gani kitakaa katika subconscious mind yake? Unafikiria jambo lile litatoka hata kama ni mtoto mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima? Heshima ya mzazi wa zamani kuhusu chumba cha baba na mama ndio heshima tuliokuwa nao leo hii. Katizameni hata vile viungo vya uzazi vilikuwa na majina gani katika makabila yetu ili kumlea mtoto katika mazingira fulani. Kama kuna Mpare hapa anajua ilikuwa inaitwaje. Kwa hivyo hata kile kiungo wazazi hawakuwa ni waongo, lakini walikuwa wakilea watoto, kwa sababu mavazi ni ya tabu. Mara nyingine mtoto wa kiume anatembea hata uchi, eh? Lakini wazazi waliwafundisha watoto kwamba ile ni sehemu ya kuwekea ugoro, ni kama chombo cha kuwekea ugoro tu, kwa sababu kuna wakati mtoto anatakiwa achelewe kujua baadhi ya mambo. Je, ndio mtoto wa leo anatu overtake? Ndio ukweli huo, kwa Sababu tumekwisha katika malezi. Tunasema kuna mabaraza yanayosimamia maadili, lakini sasa hivi utaona katika vyombo vya habari nguo zile za wanawake za kujihifadhi zinatangazwa wazi wazi, hakuna anayesema. Si kila uwazi unafaa katika malezi. Na hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kuna mambo mengine hayasemwi wazi. Kiswahili, vyombo vya habari, lazima mambo yale yasisemwe wazi, wanaosikiliza ni watu wengi, eh? Ndio maana hata masala ya unyago na jando yalikuwa ni mambo ya siri, na siri za jandoni zinabaki kule kule. Ukitoka wewe toka kama ulivyo, usitoe siri ya kule, kwa sababu ni marhala ya mtu kuweza kufunuliwa baadhi ya siri akafundishwa. Sasa rabbun nasi, rabbin nasi, qul a'udhu bi rabbin nasi, hapa ni mahala ambapo katika malezi shetani anapitia sana mlango huu. Ni moja katika milango mikubwa ya shetani kumfinyanga binadamu kitabia kinyume na Mwenyezi Mungu, maana yake ni kishetani. Badala ya kujaza Hizbullah unajaza Hizbu ash-shaytani, unaandaa askari watakaoingia katika chama cha upinzani, upinzani wa Hizbullah, chama cha Mungu, kupitia malezi. Kwa hivyo hili ni jambo la kutizama sana. Bahati mbaya sana ni kwamba mengi katika mambo tunayoyakemea kwa watoto na mara nyingine tukawatenga kabisa na tukawa katili kwa watoto, ni mambo ambayo sisi wenyewe tumefanya. Leo unaitwa shekhe, unaitwa mu'min, unasali, lakini tizama historia yako, umepitia mangapi? Acha yale ya pombe, bangi na nini ambayo sio watu wote wamepitia. Yale tu ya kutoroka nyumbani kutwa nzima uonekani uko wapi. Ukirudi jua likianza kuzama na wewe unasogea taratibu, umepauka. Taratibu unajongea mlangoni taratibu, unataka kujua habari za baba na habari za mama, mzee alifika, yuko ndani, hayupo. Binadamu tuna udhaifu huu, ni mambo yapo. Hata mmoja katika maulamai wakubwa, marji mkubwa katika historia, ambaye alifikia daraja ya ijtihadi kabla hajawa baligh, lakini bado alikuwa ni mtoto. Baba yake akimfukuza ili amkamate, anasoma aya za sajida, sajida ya wajib, kisha baba anasujudu, mzee kijana anaendelea kukimbia kwa sababu hana faradhi ya kusujudi, yeye si mkallaf. Utaona kwamba lakini ni marji, na akawa marji mkubwa. Sote tumepitia mazingira haya ya utoro nyumbani, ya kwenda hivi, kufanya vile, kutukana, kupigana. Tumepitia udhaifu huo tunao. Kwa hivyo mwanao anapopitia njia ulizowahi kupitia, usimtenge. Usimuone kwamba ndio almaghdhubu alaihim, kwamba tena hafai huyu, ni wa kuwekwa mbali, ni mtoto asi, hatokuwa na mafanikio. Mbona wewe umefanikiwa? Mbona wewe umefikia hapo? Kwa hiyo tumweke mbele Mwenyezi Mungu katika malezi. Malezi kuanzia nyumbani, dua zinasomwa. Hata kama ni binti si baligh, avae hijabu, asianze baada ya kuwa baligh. Aanze kuvaa hijabu akiwa mdogo, azoee. Wewe unadhani mwanamke akisilimu leo hii ataweza kuifunga skafu vizuri? Anapata tabu, sio? Lakini huyu mtoto alokulia tangu mdogo anafunga skafu, anavaa hijabu, huyu atafikia mahala kwamba kile kitu kitakuwa ni sehemu katika maisha yake. Nyie nyote mna mifano hapa kwamba watoto wetu wakiwa wadogo kabisa, wadogo, miaka miwili, mitatu, mara nyingine hata mwaka tu, hujua mama yake anatoka akiona hijabu linavaliwa. Na kama nkesi inaanzia pale, kama nkilio kinaanzia pale. Tizama namna ambavyo ile subconscious mind yake inavyotunza kumbukumbu, kwamba kumbe hijabu likivaliwa ni kutoka nje. Kwa hivyo kutoka nje hapatokwi bila hijabu. Si jambo dogo hilo, ni mafunzo. Kisha hajawa baligh, unamsimamia kuswali Na Mtume kasema miaka 7 tu hakikisha wanaswali, muda wa swala lazima mswali. Ukishafanya hivyo ukajenga mahusiano mazuri katika malezi na Rabbi nasi, Rabbi nasi, Mola mlezi wa watu, ile shari alwaswasi alkhannasi itakuwa ngumu kuwaingia. Yule alwaswasi alkhannasi atakuwa hana nafasi, kwa sababu malezi yako yamekuwa ni kinga, yameambatana na nani? Na Rabbi annasi. Ndio qul a'udhu bi rabbi nnasi. Sote sisi ni walezi. Na neno ar-Rabb, Sheikh Sha'rawi anasema ar-Rabbu al-murabbi ni yule mwenye kulea, al-muwajjihu ni yule mwenye kutoa mwongozo. Kwa hiyo malezi ni kutoa mwongozo, kuelekeza. Arrai ni kuchunga, ni kuchunga. Kulea ni kuchunga. Unamchunga mwanao asipatwe na madhara, madhara ya kimwili na ya kiroho na ya kiakili, asiungue, asijikate, asinywe ambacho hakifai, ale chakula chenye afya, unamlinda. Kwa hiyo malezi ni kulinda vile vile. Alhami ni kumhami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulea kwa kutuchunga tusipatwe na madhara mbalimbali, kwa sheria alizoziweka, kwa kanuni alizoziweka, lakini anatuhami. Sasa kule kumlea mwanao, tizama Mungu analea vipi, amefundisha nini huyo Rabbi nasi, basi itakuwa ni kinga kubwa sana. Ile a'udhu bi rabbi nasi ina maana, inasaidia, lakini ukichukua vile vile malezi ya Mungu katika kulea, ukajilea we mwenyewe, ukalea watoto, ukalea mke, ukalea jamii unayoisimamia, kwamba wewe ni imamu wa msikiti, itasaidia sana kuhakikisha kwamba sheitani hasogelei. Ama ikiwa ni mbinu zako peke yako katika malezi, sheitani anaweza kukupiga mweleka, anaweza kuingia hapo. Na neno Rabb kama tulivyosema na tukaulizwa swali jana, mimi naweza kuwa ni Rabb, ana rabbul baiti walil ibli rabbun yahmihi. Ndio maneno ya Abdul Muttalib, sio? Rabbul bait, ana rabbul ibli walil baiti rabbun yahmihi, bilaksi, afwan, mimi ni mlezi, mimi ni mmiliki, mimi ni mmiliki wa hawa ngamia, lakini na nyumba ina anaimiliki ambaye ni Allah. Lakini Rabbu inakuja kwa maana ya Sayyid. Katika surati Yusuf, Rabb ina maana ya Sayyid, Bwana. Lakini Rabbu kwa maana ya murabbi, kama tulivyoona amesema Sheikh Sha'rawi. Sasa ulezi wetu ukiunganishwa na Rabbi nasi, nguvu ya kupambana na waswasi al-khannasi, shari ya huyu waswasi al-khannasi itakuwa ni kubwa. Uwezo wa kumshinda alwaswasi al-khannasi utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo sheitani akisha mwelekea mtu sampuli ile atashindwa, kwa sababu mtu yule kaingia katika wale Mungu alosema inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wewe huna mamlaka na wao, huwawezi. Lakini huwawezi kwa sababu tu wameingia katika dairatu ibadi. Kama hawajaingia katika daira ya kuwa ni ibadullah, sheitani anawaweza, lazima wapige mweleka. Kwa hivyo shikamana na Rabbi nasi ili umweze sheitani. Narudia kusema kwamba malezi katika Uislamu hayamuhusu mtoto tu, yanamuhusu mtu yoyote. Wewe mwenyewe unatakiwa kila siku ujilee Kiislamu.
Ukue Kiislamu. Kakutia hasira sana, kakuudhi sana, lakini Uislamu unasemaje? Umfanyaje? Kaannahu waliyun hamim, awe kaannahu waliyun hamim. Kakukera lakini awe kama vile rafiki, yaache moyoni tu yale. Hayo ni malezi yake ya Rabbi nasi, yashike. Kama yeye ana ushaitani minal jinnati wan nasi, utamshinda, kwa sababu wewe umetegemea Rabbi nasi katika namna ya kuamiliana naye, namna ya kuishi naye, umetizama Mungu anasemaje. Sasa yeye akiwa anawakilisha ushaitani utamshinda. Nadhani tumeelewana katika hilo. Ilahi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Binadamu anaweza kuwa ni mfalme, na ufalme ni dhana inayowakilisha utawala. Ufalme ni dhana inayowakilisha utawala. Rabbi nasi, ilahi nasi, rabbi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Hizi dhana hizi binadamu anaweza kuwa nazo, na hakuna mtu ambaye hana kautawala katika maisha yake. Unaweza ukawa ni mtawala wa nchi, mtawala wa jamii, mtawala wa familia yako tu. Haya, yule asiyekuwa na utawala hata wa familia bado ana utawala. Mtawala wa viumbe ambavyo amewakilishwa yeye hapa duniani kama khalifatullah fil ardh. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kutawala, kila mmoja katika sisi. Kama husimamii familia, kama si kiongozi wa kijamii, basi wewe ni kiongozi angalau wa viumbe ambavyo wewe umeumbiwa hapa duniani. Ni katika maeneo makubwa haya ya shari. Maeneo ya kiutawala na usimamizi ni maeneo makubwa ya shari, shari ya sheitani. Ni katika maeneo ambayo ni milango mikubwa ya sheitani. Unaamiliana vipi na waliokuwa chini yako na vilivyokuwa chini yako kama si binadamu? Kwa sababu umepewa utawala, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Japo mtawala mwenyewe hasa muhusika ni Allah, sisi wengine tumeazima, lakini katika hili unatakiwa katika vile ambavyo unavitawala unavisimamia, lazima uwe unakwenda mwendo wa maliki nasi. Ukienda mwendo wa maliki nasi, shari alwaswasi alkhannasi haitokupitikia. Una uwezo wa kupambana na sheitani. La kama utakwenda kwa utaratibu kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, basi ni rahisi sana kupigwa mweleka na sheitani. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi sifa tatu ambazo ni majina ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa watu, mfalme wa watu, Mungu au Mola wa watu ambaye ni ilah, ni sifa kubwa tatu ambazo binadamu akizifanyia vitendo, akazitekeleza, akaziishi, basi atakuwa na nguvu kubwa sana katika safari yake ya kuomba kinga na ulinzi dhidi ya sheitani. Nasalullah alauna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.